Andikwa, nikajiambia kwa roho, next time mtu akinituma salamu, andika jina yako salamu. Nimejifundisha. You are very perfect. Kwa Kisomali kuna watu very perfectionist. Ni mnaita ni? Kama baba yangu is very perfectionist. Yani socks yake inakaaga hapa, ukibadilisha ni balaa. Handkerchief inakaaga hapa, trouser hapa, kiatu hapa. Ukimwambia anakuaga na notebook na kalamu, ukimwambia kitu ameandika. Mimi sijui nimezaliwa kama babi yangu. Hata leo niingie nyumbani socks moja inaokotwa hapo, ingine hapo. Yaani tuko different. Nimejifundisha kitu. Hiyo kwanza ya kufikisha salamu, nimetubu. Ni vile hujaita altar call, nimetubu. Kwa sababu nimetumwa, kusema ukweli. Nimetumwa. Mchungaji, unanichekelea sasa. Mchungaji anachekelea. Jamani, si saa nyingine tunatumwaga salamu na hatufikishi. Na sisi tunaona kama ni jambo ya kawaida. Na mwingine ameandika paka anafikisha. Nani mwaminifu? Si tumekosa uaminifu? Si ni dhambi? Kwani tumekuja hapa kujifundisha nini? Si vitu ndogo? Si Biblia inasema ni wale mbweha wadogo wadogo? Hey, hapa hakuna kuvunja ukuta wa Yeriko. Ukuta wa Yeriko tushavunja. Mshafunga mavitambara, mshavaa nguo ndefu. Hiyo Yeriko mshavunja sasa. Ni mbweha wadogo wadogo ndio matatizo. Ndio inaondolewa sasa. Haya, tuingie kwa neno. Kitabu cha Wafilipi 3 aya 7. Bwana utasoma. Ni aya 7 peke yake, tufunge Biblia.
Filipi 3:7. Wafilipi 3:7 Biblia inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Amen.
Amen. Asante sana. Hujamaliza vizuri. Soma vizuri bwana.
Wafilipi 3 mstari wa 7 Biblia inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nilihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Sawa. Biblia yangu iko na kwa ajili ya Kristo Mwokozi wangu.
Amen.
Haya, sawa.
Amen.
Nasomaga Biblia ya Kisomali, hii sisomi, nimeleta tu madhabahuni. Sasa nisikize kwa makini kwa dakika chache. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako, tunaomba liwe la baraka kwa jina la Yesu Kristo, sote tuseme amina. Angalia, wiki hii tunajifundisha kitu inaitwa utakatifu na kujiandaa kwa sababu ya unyakuzi. Na mtumishi wa Mungu ameongea sana kuhusu utakatifu, topic ambayo mimi naipenda, lakini sijapanuka kama vile yeye amepanuka. Umeshanielewa? Amepanuka mno kwa hiyo topic. Lakini mimi nataka kueleza ingredients. Ingredients kwa Kiswahili ni nini? Kama unasema leo nimekula nyama, leo nimekula nyama, hujakula nyama, kuna kitunguu imekatwa, tomato imekatwa, mafuta imewekwa, ile ndio inaitwa ingredients, ndio inafanya nyama ikuwe tamu na ikuwe nini? Nyama. Sasa hii utakatifu ina ingredients zake. Ina nini? Kiswahili, kuna Kiswahili moja nilifundishwa Bukoba. Mnaita nini bwana? Viungo. Asante sana kwa hiyo Kiswahili. Ina viungo vyake. Wakristo wengi tunaangalia utakatifu, hatuangalii viungo vya utakatifu. Ndio maana utakatifu wetu haina ladha. Kwa sababu hii nyama amechemshwa tu akaekwa, ijakatwa katwa, ijakarangwa vizuri, ijaungwa. Utakatifu ambao haijaungwa si utakatifu mzuri. Utakatifu ambao hujaungwa, ndio mchungaji amesema ile. Unaweza vaa nguo mrefu, ukavaa kilemba, ukafanya kila kitu na ukaenda wapi? Kuzimu. Kwa sababu gani? Ile kuungwa viungo itapatikana sawasawa ndani yako. Hata Bwana akiangalia anaona tu kanyama ambayo haijaungwa. Bwana asifiwe sana. So leo nataka kuongea kiungo, na kiungo moja ambayo nitaanza nayo siku ya leo ni kuacha na kuvumilia kwa sababu ya Yesu Kristo. Utakatifu kama hujawacha, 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 huwezi niambia wewe ni mtakatifu. Wewe ni, naomba hii tafadhali. Wewe ni mtakatifu huku umebeba makorocho korocho yote. Sisi tunaita makorocho, sijui mnaita nini. Ati wewe ni mtakatifu. Haleluya, Sana tukiangalia huku juu umebeba makorocho yote. Haiwezekani. Lazima kwanza uache kabla hujaingia kwa hii gari inaitwa utakatifu. Kuna kuacha kwanza, kuna vitu lazima uachane nazo. Hairuhusiwi wewe kuingia nayo na kusema mimi ni mtakatifu. Unajua tuko kwa kanisa siku hizi shetani hata hatungojei ndani, anatungojea nje kabisa. Shetani siku hizi anapoa ndani ya kanisa kwa sababu ameona kanisa siku hizi tumechanganyikiwa, tunaimba vitu havieleweki. Siku moja bwana, mimi nimeomba Mungu, Mungu amenionyesha vile mbingu inakaa. Nimesoma the book of Revelation. Haya, the book of Revelation, kuja bwana, the book of Revelation inasema ya kwamba, kuja bwana, achana na hiyo Biblia. Mimi napenda kuhubiri kwa mfano, Wasomali hawaelewi bila mfano. Inaelekea upande, inasema ya kwamba sisi tutaenda mbinguni na wazee sijui wangapi wale, tutaabudu, tutasujudu. Sujudu bwana, sujudu kabisa mbele ya Mungu, sujudu. Sujudu, eka mkono hivyo nikufundishe hivyo. Inasema hivyo. Biblia inasema hivyo kabisa. Sasa sisi kanisa badala tufundishwe hiyo, Mtanzania anakuja na mapepo yake. Nitaimba hosana, haleluya. Twendeni. Nitaimba hosana nikizunguka zunguka kwenye watu wanaabudu, wewe unazunguka kwa kiti ya enzi unagonga watu. Nani amekwambia tunaenda kuzunguka? Watu wanaabudu wako serious. That's why the church is not serious, kwa sababu hata nyimbo yenyewe watu wanaabudu, wewe Mtanzania unazunguka. Unajua neno kuzunguka, nimeangalia kwa kamusi, ni kutembea bila ya kujua unaenda wapi. Nimekosea mchungaji? Sasa watu wanaabudu, wewe Mtanzania ndio hiyo. Nikizunguka zunguka, umezunguka Tabata, umezunguka sijui wapi, hata mbinguni pia. Kwa sababu kuna vitu. Asante sana ndugu yangu. Hatufundishwi. Hatufundishwi heshima ya kanisa. Kanisa inafaa heshima bwana. Mimi siku moja nimeingia kanisani bwana. Oi, hii nasemaga kila pahali mimi naenda. Kwa rafiki yangu anaitwa Apostle Martin Suna, ni Muganda. Nimekaa bwana pale mbele. Hey, nimeomba, nimefunga. Wacha mwimbaji pepo imwingie. Unajua waimbaji pepo tu inawaingia. Ameshasema geukia jirani yako. Dada moja alikuwa amekaa karibu na mimi mzito, amevaa skati imefika huku, amenigeukia. Alafu ameanza hiyo nyimbo Zembe la Moyo kile kile, dada amenikamata kwa ibada. Sijui nyimbo imetoka wapi Zembe la Moyo, hata mimi sijui. Inaimba hivyo. Inalingana. Sijui anataka kuweka high five na mimi bwana, anainua mpaka mguu. Zembe la Moyo kile kile. Aha. Nikaangalia nikasema leo shetani amewasili mwenyewe, hajatuma malaika wake, amekuja. Naongea ukweli, naongea kitu iko. Tumeruhusu. So kuna viungo mchungaji. Kwa sababu gani kitu inatendeka kanisani? Kwa sababu tumeambiwa na wahubiri tukuje vile ilivyo. Kama wewe uko na zembe la moyo wako, kuja naye. Halafu tena mwimbaji mapepo zimemwingia, anasema zunguluka, zunguluka, zunguluka. Dada ananizungukia sasa pale. Nikauliza jirani yangu tulikuwa naye hapa, unaona Mungu? Akaniambia nasikia uwepo. Nikamwambia hiyo ni ya shetani. Nikatoka nje mimi kabisa. Unaweza kuona nasikia uwepo na ni ya shetani. Hai. Kwa sababu gani mchungaji? Tunajifundisha utakatifu alafu tunakuja bila ya ingredients, tunakuja vile ilivyo. Kabla hujaanza kujiita mtakatifu, rafiki yangu, kuna randa lazima upitie, kuna vitu lazima iondolewe ondolewe, lazima kuna uchafu itatolewa tolewa, ndio ukiingia pale ukisema sasa namgoja Bwana. Hey! Si bibi harusi siku ya harusi anangojaga bwana yake? Na wauliza swali, bibi harusi anangojaga bwana yake ama angoji? Akitaka kwenda kwa hiyo harusi anaendaga na kaptula na viatu ya mpira, alafu aseme sasa simba simba siku ya harusi. Si kuna paka namna anavaa, si kuna heshima paka vile anatembea. Anaenda akizurura na wanaume wengine akiwaambia, leo ni harusi yangu, unaonaje? Anakaa ati leo ni harusi yake na amekaa. Harusi itaanza saa 8, huyo ni dada. Inawezekana? Haiwezekani. Kama ni kuolewa, kuna utoto lazima awache kwanza. Hata kwa simu yake kuna namba ya vijana lazima afutefute kwanza. Ukweli ama uongo?
Hata sisi kabla hatujaingia kwa hii kitu inaitwa utakatifu, mchungaji, kuna vitu lazima tuache. Lazima, hatuwezi kuingia nayo. Alafu tunaambia sasa tunamgoja Bwana, tunamgoja Bwana kivipi? Na tumebeba makolokolo yetu yote. Sisi tunaita makolokolo huko kwetu Kiswahili ya mtaani. Tumebeba matakataka yetu yote. Hatuna uvumilivu. Kitu ya kwanza kabla hujaanza kujiita mtakatifu, kuna vitu lazima uache. Kuna kampuni lazima uache. Kuna marafiki lazima uache. Kuna njia lazima uache. Kuna tabia lazima uache. Kwa sababu gani? Unajua watu wanashindwa kuacha. Nitasema hii statement na sirudii tena. Wakristo wengi hawampendi Yesu, wanamuogopa Yesu. Oh, nisipookoka nitaenda kuzimu. Unajua? Si kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya kuogopa kuzimu ndo wameokoka. Sijui kama mmenielewa. Kwa sababu ya kuogopa kuzimu. Sasa hatuna ile uvumilivu ya kumvumilia Bwana, ya kumsubiri Bwana. Kwa sababu Bwana amesema tu neno moja ya kwamba atarudi. Maana atarudi ni nini? Maana atarudi ni subirini. Ni subirini. Unamsubiri vipi? Ndio maneno hayo sasa. Unajua tuko na Wakristo bwana. Wacha niseme hii na mnikasirikie. Mimi niko na ibada sijui tatu tu peke yake, nitaondoka niende zangu Somalia. Kuna Wakristo Jumatatu, Jumapili, haleluya hosana, haleluya hosana. Jumatatu, amen, unastahili kuabudiwa. Jumatano sasa betri imeisha, unastahili kuabudiwa. Alhamisi, Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba. Ijumaa, Azam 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 Azam, unastahili kuabudiwa. Yale tatu, ile mzunguko hatujui wako wapi. Hata Mungu anawangojea Friday ndo anajua ni wake. Hapa katikati hana uhakika. Sasa mmeshaanza kunikasirikia. Sawa bwana. Kwa sababu gani? Hatuingii vile inatakikana. Hii kitu inaitwa Bwana wokovu, hii kitu inaitwa utakatifu. Tunaingia tukiwa tumefunga macho, tumeacha kila kitu. Paulo anasema ninayahesabu kuwa hasara. Macertificate yote tunahesabu kuwa hasara. Pesa tuliyokuwa nayo tunahesabu kuwa hasara. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo usiokuwa na kifani. Si ya kwenda mbinguni, hapana. Kuna upendo tuko naye ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunampenda sana kiasi ya kwamba hata chochote kikija, hakuna kitu itatutenganisha na upendo wake. Hiyo ndio inatufanya tuwe watakatifu. Adam Haji, unataka kwenda kuzunguka? Ndio. Mbona uzunguki? Nampenda Yesu Kristo. Adam Haji, unataka kudanganya? Ndio. Mbona udanganyi? Nampenda Yesu Kristo. Yaani mwili inataka, lakini kuna ile upendo hainiruhusu nifanye kitu ambayo mpenzi wangu hapendi. Mwili inataka kuvaa suruali fupi, lakini upendo inasemaje? Vaa ndefu. Sasa ni wewe utafuata hiyo mwili ama utafuata hiyo? Ndio maana utakatifu. Ndio mchungaji amesema, narudia kwa sababu mimi si mwalimu, wacha ni mkopi. Shuleni tu ndio hairuhusiwi kukopi, kwa mahubiri inaruhusiwa, wacha ni mkopi. Sasa mahubiri yangu inaenda hivyo, msijali. Lakini amesema kitu mimi nikajua. Akasema utakatifu, I wish you repeat it to me. Kuna neno ulisema unalazimisha hii mwili inasikia neno mpaka inatii neno. Si ndio umesema hivyo? Na ndio inatakikana. Na tuna kizazi ambacho kimeshaamua tayari. Kama wewe hujaamua ni shauri yako, lakini wengine sisi tumeshaamua. Hii njia sisi tunaenda, tutaenda vile Yesu anataka, si vile sisi tunataka, si vile miili yetu inataka, vile mpenzi wetu anataka. Si ndio bwana? Umesema kuhusu mfume dume. Haya, mnachukia mfume dume, hamchukii? Tunaichukia. Mbona mnafanya? Mpenzi wetu anataka.
Mimi najibuge watu hivi. Mimi ndio jawabu yangu. Juu mimi si mwalimu kama huyo. Huyo atakutolea mavazi, mimi sina vazi. Unaniuza Adam Haji, mbona ufanye, unataka kufanya hivi? Nakwambia ndio. Mbona ufanye? Mpenzi wangu ndo ametaka. Imeandikwa wapi? Aliniambia kwa bedroom. Si ni mpenzi wangu? Ameniambia kwa bedroom kwa maombi. Si ndio bedroom ndio wapenzi wanaongeaga? Si ndio maombi kwetu? Si ndio tunaombaga? Si ndio bedroom yetu? Si ndio hapo niliambiwa? Kwa hivyo hauna vazi, sina. Mambo ya mapenzi ni ya mapenzi. Nilikuwa kwa maombi nimezama, akaniambia sina vazi. Na ndio hivyo najibugu watu. Si ati sitaki kufanya vitu fulani, napenda. Adam Haji kwa sababu gani? Sitaki kukwaza mpenzi wangu. Nampenda sana, nampenda sana, nampenda sana. Hata kwa ndoa si kuna washarati? Si nyinyi mnasemaga mchepuko? Wako ndio hizo madhehebu zingine ambazo hazifuati sheria kamili. Sisi hatutaki kuchepuka bwana. Sisi tunataka kushika njia vile ilivyo. Haleluya. Kama hakuna chakula tupo, tumeolewa. Bwana asifiwe sana. Kama njaa tupo, tumeolewa. Paulo amesemaje? Ngoja ni copy vile huyo amesema. Paulo amesema tuende wapi bwana? Hatuna pahali ya kwenda, ndio sisi sasa. Vaeni nguo ndefu tunavaa. Kesho akija atuambie vaeni gumboot tunavaa. Hata kama kuna njaa jua tunatembea na gumboot. Kwa sababu gani? Sisi ni maiti, na maiti haisikiki watu wakiongea. Tumekufa ndani ya Yesu na tumefufuka na yeye. Hatusikii maneno ya watu. Sema amina. Salimia jirani yako, unamwambia unaongea na maiti. Mwambie tu hivyo. Mwambie unaongea na maiti, hatusikii kile unasema. Maiti haisikiki kile mtu anasema. Shida yetu tuko hai sana kwa mwili. Lazima uamue. Ukiangalia mpenzi wako unamwangalia, hata shida unapitia unairuhusu, kwa sababu kuna upendo usiokuwa na kifani wa kumpenda Yesu Kristo. Ndio Paulo anasema. Kwa sababu gani usikii uchungu? Uchungu iko. Wai, uchungu iko. Lakini kuna upendo mwingine. Wacha nipitie uchungu kwa sababu ya upendo ni tamu. Ni tamu. Ni tamu. Unajua kwa Kiswahili nasema upendo usiokuwa na kifani. Kwa Kisomali nasema upendo usioisha utamu. Ndio nasema hivyo. Yaani kila wakati ni tamu tu. Si kama pipi unakula inaisha. Hii ya Yesu ni tamu tu, haishi. Kwa sababu inatoka mbinguni. Haleluya. Haleluya. Upendo inakufanya uwe mtakatifu. Kuna vitu vingine inaweza kuwa sijui Biblia sana, mimi sijui neno sana, lakini kuna upendo usiokuwa na kifani ninaielewa. Hiyo upendo ikiniambia geuka na geuka, ikiniambia piga saluti na piga, ikiniambia geuka na geuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo upendo usiokuwa na kifani, usioisha utamu wa kumjua Yesu Kristo. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, hatukui watakatifu tu kwa sababu tunataka kwenda mbinguni. Unajua watu wengine wanafikiria tunataka kuwa watakatifu ndio tuende mbinguni. Sisi tunataka kuwa watakatifu kwa sababu Yesu Kristo tunampenda sana. Bwana mmoja wa Jehovah Witness amekuja kwa ofisi yangu akaniambia, Adam Haji, unazunguka ukihubiri, wewe unajua hakuna mbingu. Akafungua kitabu akanionyesha wanyama wazuri wazuri. Si mnajua hiyo kitabu yao? Wanyama wazuri wazuri. Akasema hapa dunia itabadilishwa. Akanihubiria, akanihubiria, nikamwambia hakuna shida. Akasema hapana, tuongee, nikuonyeshe, tubishane. Nikamwambia hakuna kubishana. Hapa ndo unasema itakuwa mbinguni? Akasema ndio. Nikamuuliza swali moja, Yesu atakuwa? Akasema ndio. Nikamwambia tosha. Mi Yesu akiwa Sumbawanga huko ndo mbinguni yangu, akiwa Mbeya ndo mbinguni yangu, pale yeye yuko. Mambo mingi mimi sijui. Mimi nimekuwa kwa Uislamu miaka yangu yote. Kitu ambayo imenifanya niokoke ni Yesu. Kilichonifanya niwe mtakatifu ni Yesu. Unaenda wapi? Pale Yesu yuko. Akija aseme na wachukua na wapeleka Sumbawanga, tutaenda huko huko. Wachawi watajua pale, watatoroka. Si tutaishi huko huko. Akisema ni mbinguni. Kwa hivyo nataka iwe kwa akili yako. Hatukui watakatifu kwa sababu tu ya kwenda mbinguni. Tunakuwa watakatifu kwa sababu tunampenda Yesu Kristo. Sijui nani namuongelesha. Wale ambao mnataka kuwa watakatifu ndio mtoroke kuzimu. Jamani. Wacheni niwaambie, tuna program kubwa zaidi ya kwenda mbinguni. Program. Ndio unavumilia na unakuta ile kitu sasa, vitu vya kukaranga karanga.
Kuja kutengeneza utakatifu. Sisi hatuna. Tunataka tu kila kitu rahisi rahisi, rahisi rahisi, kila kitu rahisi rahisi. Kuvumilia hatutaki. Kwanza jana nimesema kwa redio, neno kuvumilia imeondolewa. Wacha mimi nikwambie. Mama moja tajiri ananipea pesa sana. Mimi watu wananipea pesa, niende nihubiri Somalia. Juu Somalia ndio nchi ya pekee hakuna sadaka. Somalia leo watu watano wakiokoka, watano. Nyinyi mtapiga makofi, mimi nalia. Na mwambia Mungu apunguze, wabaki wawili. Kwa sababu ukishaokoka, number 1 unafukuzwa kwenu. Number 2, kama ulikuwa na bank zinafungwa zote, serikali inataifisha. Number 3, unatafuta uwawe. That means kambi yangu ina watu 72, watano wameongezeka kula na kulala. Yaani tunalisha. Sifikirie sasa hiki kitu, ngoja tusiende mbali. Hiyo ndio wokovu wa Somalia. Lakini kwa sababu tunafundishwa uvumilivu, tunaelewa sisi kuwa watakatifu lazima tuwe wavumilivu. Usipokuwa mvumilivu utakuwa muomba toba kila wakati. Kuna mama mmoja mimi namjua kwa kanisa moja Kenya, ana PhD ya kutubu. PhD, si certificate, si diploma, si degree, PhD. Haleti fungu ya 10, alafu mambo yakiwa magumu analeta fungu ya 10, anakuja kutubu, baba ninatubu. Mambo yakiwa magumu aambiwe na mzee mmoja kuja tulale sote, analala, alafu kesho yake yani ana PhD ya kutubu. Ametubu kila siku ni kutubu tu. Hata mimi yani namtarajiaga nikihubiri, namtarajiaga aje. Na matarajio yangu Joy Fela atakuja tu. Na mimi namuuliza wapi tena mchungaji, nilikuwa nimefungiwa nyumba nikalala na boss. Kuna vitu Mungu haelewigi. Mimi nishafungiwa nyumba nikiwa na watoto. Watoto wakaniambia, baba, kwa sababu gani tumefungiwa nyumba? Nikamwambia nyumba itafungwa ati kwa sababu hatuna pesa, ni Mungu ametumisi, anataka twende maombi. Tukaenda mlimani maombi mpaka pesa ikapatikana. Hey, saa ingine Mungu akikumisi anakuhitaji uende amekumisi sana, anahakikisha nyumba yako imefungwa. Wacha kulia, ni Mungu amekumisi. Wewe enda maombi bwana, kuja ukeshe kanisani hapa. Wamenikasirikia upande mmoja, wamefungiwa nyumba, wacha nitafute pale hawajafungiwa. Saa ingine Mungu akileta shida mchungaji huwa ametumisi, anahitaji tusilie, tuje ibadani mwambie Mungu sasa umeniweza, godoro imeshafungiwa huko na kitanda, sasa wacha tukae na wewe hapa. Ndio shetani anachanganyikiwa, anasema huyu nimemfungia nyumba, badala alie, ndio huyu ameenda kumuonyesha Yesu Kristo upendo. Watoto wangu wananikumbushaga saa hizi wako university namna tumefungiwa manyumba, na sasa Mungu ametubariki na nyumba zetu, lakini tumefungiwa. Kila tukifungiwa. Unawakutaga hapo, mimi nimetoka kuhubiri, baba nyumba imefungwa, naambia si mnajua. Haya, kila mtu jacket, Mungu ametumisi, twende tukamwombe msamaha, hajatuona muda mrefu. Tunaenda kule, mwenye nyumba anauliza kwa hapa, anaambia nimesikia Haji akisema ya kwamba Mungu amewamisi, wanaenda. Siku moja mwenye nyumba akatushukisha, alikuja mwenyewe akasema nyinyi mnataka mimi nilaaniwe, hebu shukeni, shukeni. Akatushukisha, akatufungulia nyumba. Mimi vitu vingine hainitii stress, ati kufungiwa nyumba mimi hainipandishi hata blood pressure. Haya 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 haya, mtoto wangu mwenyewe ashafukuzwa shule na sina pesa. Akaja akaniambia, baba unajua sasa mimi nimefukuzwa shule, sina hata pesa, hujalipa hata shule. Nikamwambia sawa. Mamake akaniambia hatuna pesa. Nikamwambia sawa. Akaniuliza kwa sababu gani? Nikamwambia labda Mungu anataka mtoto wangu ahubiri akiwa mdogo. Hebu twendeni tukahubiri hubiri. Tulihubiri mpaka school fees ikapatikana kule mbele. Mimi nilimwambia Mungu hakuna kitu itanisimamisha ati nangoja. Mimi naendelea mbele mbele, kama ni baraka itanikuta huko mbele. Kama ni chochote itanipata huko mbele. Nitakamata utakatifu wa Bwana. Nitaendelea na hii safari bila ya kulalamika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uvumilivu. Na ndio nataka kumaliza. Leo nimehubiri muda mrefu. Nasikia raha mkifurahi. Uvumilivu ndio Wakristo wengi hawana. Lakini wacha mimi nikuambie, katika kuzunguka kwangu na kuhubiri, kuna kabila moja mimi napenda sana. Nataka nimalizie naye. Huko Southern Sudan. Wakati Southern Sudan ilipata uhuru, Mungu aliniambia nipande mbegu Southern Sudan. Kwa hivyo nilihubiri kutoka Lokichogio mpaka Juba miezi mitatu. Town kwa town na gari yangu nikiweka speaker. Saa ingine napokelewa na magavana wao, saa ingine hakuna mtu ananipokea.
Mimi naweza kuambia Southern Sudan vile inakaa. Kina Torit, kina New Kenya, kina nimeenda town to town na gari. Naimba mimi ndio naimba kabisa, tena Kisomalia, hayya na malu, wanajaa na wapiga injili, alafu mimi naongea Kiarabu na wapiga injili. Na nashukuru Mungu, watu wengine wasema Adam hajui kuimba. Mimi najua kuimba. Adam hajuna sauti mbaya, niko na sauti mzuri. Shida ni moja kati yangu mimi na wewe. Sauti yangu iko so expensive. Wazungu wameshindwa kuiweka kwa keyboard. Kwa hivyo ukitafuta kwa keyboard huwezi pata. Bado wanafanya research, wacha kunivunja moyo. Wale wanavunjaga watu moyo ati unaimba na sauti mbaya. Si sauti mbaya rafiki yangu. Ni wazungu. Yako imekamatwa soprano ikawekwa kwa keyboard. Yangu bado wanafanya research. Usiniharakishe. Na nimetoa, enda YouTube utakuta nimetoa tenzi za roho zote Kisomali tunaimba. Na mimi ndio naongoza. Na hatuna keyboard, tunapiga makofi mpaka malaika anashukaga juu. Mwenye kuongoza wamejaribu kutafuta kwa keyboard tete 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 wakakosa. Nikamwambia kuanzia leo keyboard ikae, tutapiga makofi. Na nikazunguka. Sasa kuna pale nilienda nikaalikwa sherehe. Wanafanya hivi siku ya harusi, ndio nataka kumalizia hii tufunge. Wanafanya hivi siku ya harusi. Siku ya harusi kama msichana ni mrefu na ni mweusi, gharama yake inakuwa juu zaidi. South Sudan mwanamke akiwa mweusi ndio unatoa ng'ombe nyingi zaidi. Mimi sijajua kwa sababu gani. Sasa ng'ombe inaitishwa, wanashindana kama wanaume 7. Wakishashindana huyu analeta ng'ombe 40, kila viegezo wamepita, wanachaguliwa wale wamepita viegezo wote kama 10 wanapita viegezo yote. Mimi nilipenda hii. Wakishapata viegezo yote, kunafanywa sherehe kubwa. Bibi harusi anawekwa kwa kiti, amevaa mzuri, na unajua vile ni weusi warefu wako hapo. Alafu wajamaa wanatoa shati, wanavaa suruali fupi, kaputula, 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 kaputula. Bibi harusi anakaa pale. Sasa mshindi ndio atachukua ule mke, kwa sababu kama ni mali yote mmetoa, kama ni ukoo yani yote ni mzuri. Sasa wanaume 10 wanapewa fimbo, fimbo inakatwa inajazwa pale. Wale wa jamaa ni kuchukua fimbo mchungaji, kutandikana, atakayeanguka azimie anatolewa kwa hesabu. Sasa jamaa anatandikwa, anararuliwa, anataka kuanguka, anaangalia bibi harusi, anapata nguvu, anarudi kwa kiwanja, anatandika wengine. Mimi niko hapo nafurahia, wanatandikana, alama inatoka. Mwingine anaenda kama anataka kuzimia, anaangalia, anasahau ile uchungu, anarudi kwa kiwanja. Wanatandikana, wa kuanguka anaanguka, mmoja anabaki peke yake, na ule bibi harusi amevaa nguo nyeupe. Sasa wanakuja, anakumbatia yule bibi harusi, akimkumbatia anamkumbatia na damu ile yote. Bibi harusi akienda nyumbani anatoa ile nguo anahifadhi. Kila akikasirikia mume wake anaangalia damu mume wake ametoa kwa sababu yake, anamsamehea. Ay. Hiyo ni injili ya Yesu. Lakini sasa kwenda hapo kuna pale nataka kuweka ya kwamba hawa wajamaa wanavumilia hata wakitandikwa. Na mimi nawaambiaga hivyo, shida inaweza kuja itanitandika, inanipiga, matatizo yananipiga, lakini nikiangalia Yesu Kristo ninapata nguvu ya kurudi kiwanjani. Nasema nitapigana tena, nitapambana tena. Adam, kwa sababu gani nivunjike moyo? Ninavunjika, ninatandikwa, ninapigwa, ninatandikwa, lakini nikimwangalia Mwokozi, siangalii alama yangu, siangalii damu inanitoka, siangalii maumivu, ninasikia raha kumwona Mwokozi, ninapata nguvu ya kupigana tena. Pale ndio nimejifundisha ya kwamba kuona hii mbingu, rafiki yangu, kumuona huyu bwana harusi. Sasa sisi ni mabibi harusi, bwana harusi ndio. Shida itakuja, matatizo itakuja, lakini atakayevumilia. Kuna wengine tayari wameshaanza kuhema, matatizo yamekuja, wameshaanza kuhema. Hata waangalie Yesu, wanaanza kuangalia fimbo. Hii si wakati wa kuangalia fimbo, ni wakati wa kumwangalia Yesu. Hapo kwa Yesu ndio kuna nguvu, hapo kwa Yesu ndio kuna uzima, hapo kwa Yesu ndio utakuwa mtakatifu. Ukiangalia dunia huwezi kuwa mtakatifu, muangalie Yesu.
Ukiangalia, mimi napenda ile nyimbo yasema tazama, tazama, tazama uishi, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Tazama. Ukiangalia fimbo, wengine wamekuja kanisani leo wametandikwa, bado mnaangalia fimbo. Wachaneni na hiyo fimbo, itaendelea kuwatandika. Angalieni Yesu Kristo, tazameni Yesu Kristo. Vumilia, vumilia, kuna siku utaingia mbinguni. Yesu atasema, mwanangu, umemaliza kazi, umeaibika. Unajua mchungaji amesema ya kwamba ati sisi wanawake wetu wanakaa kama wazee, hawajipaki poda. Mwanaume ambaye hajaoa mzee, huyo si mwanaume. Kikwetu tunasema ukitaka kuoa msichana usiangalie sura yake, enda kwa bibi yake ukatazame, huyo ndo unaoa. Ni wachache wamenielewa. So unapofanya harusi kwetu unafanya na sura ya nani? Ya bibi, si yake. Juu utaishi naye atarudi vile utake usitake. Sasa si afadhali wewe unaonyesha sura yako kamili? Kuna Masai Kenya bwana amekataa kufungulia mama nyumba. Tangu siku hiyo mimi nimechukia hizi mapoda poda. Amekataa kufungulia mama nyumba. Mama amekuja hapa ameajiri Masai. Shilingi, unajua Masai ni Masai tu. Amevaa ile mashukari. Akapewa ajira. Mama mrembo ana nywele ndefu, sura nyeupe, kila kitu meupe mzuri. Mama akaenda bwana. Kurudi mchungaji, Masai amekataa kufungulia mama nyumba. Kwa sababu gani? Hamunielewi. Mama alipoenda mvua ilinyesha. Mama akanyeshewa. Sasa ile mavitu yote ikatoka, ile makope ikatoka. Sasa Masai anaangalia si yule ambaye alimwajiri, akakataa kumfungulia. Kuna watu mbingu itakataa kufunguka kwa sababu yao, kwa sababu si wale waliletwa duniani, walijibadilisha badilisha. Mpaka Mikaeli anasema huyu ndiye Masihi. Sasa umejesha. Wacha nisiende huko, niachie watu wengine. Mimi nakwambia ukweli. Sasa umejiongeza mavitu na si vile uliachiliwa. Sasa Mikaeli anauliza Gabriel, unaona kama ni huyu kweli? Gabriel anasema ai, hapa hapana. Hatukuacha hii kitu ikiwa mrefu hivi kama umbrella. Na unajua mwanamke ni mjeuri bwana. Mwanamke mjeuri. Mungu anampatia kucha, anasema Mungu kwenda hii kucha yako mbovu, anakata anaweka yake. Mungu anampatia hii, anaambia Mungu kwenda yako mbovu, ananyoa anaweka yake. Yaani mjeuri tu. Mungu anampatia nywele, anasema nywele hii yako haitoshi. Siku mtaona, na nitakuja kuwahubiria kwa sababu nimeenda India. Mimi nimeenda India. Hizi nywele ambazo mnanunua zimetolewa sadaka kwa hekalu ya Kihindi. Wahindi kuna wakati wanajinyoa kwa sababu ya Mungu wao, wanazitupa. India ina population ya mamilioni, mabilioni ya watu. So zinakusanywa, zinatengenezwa, ndo mnaletewa vitu ambavyo vimetolewa kwa ibada. Mimi siongei, mimi si mwalimu. Wacha niache tu hivyo hivyo. Ndio maana tangu uvae hiyo kitu kwa kichwa unatingisha tingisha kichwa. Juu Wahindi wakiongea wanatingishanga kichwa, hiyo roho imekuingia. Ujaona hata Mtanzania? Unajua mimi ni kichwa cha mwindi kiko juu yake. Mshanikasirikia. Wacha niendelee na injili yangu. Nakwambia kweli, kuna vitu vingine ni roho tu bwana. Wacha na hiyo roho. Kuna kuvumilia. Sasa ile viboko, wacha nimalize hapa. Ukiweza kuvumilia utaona kile Mungu atakufanyia. Lakini kama huwezi kuvumilia, huwezi jiita mtakatifu na hujakarangwa na uvumilivu. Huwezi. Unajiita mtakatifu. Mtakatifu ni promotion. Promotion ni kama umesoma degree, sasa una degree ya theolojia. Ndio hiyo sasa unaweza jiita mimi mtakatifu. Kabla hujajiita mtakatifu, mchungaji amesema pitia process. Na process moja ambayo kanisa imekosa ni uvumilivu. Hawana. Wakati hii uvumilivu itarudi kwa kanisa, na nataka nimalize na hii, twende zetu. Wakati uvumilivu itarudi kwa kanisa, wakati uvumilivu utarudi kwa kanisa, utakatifu itakuwa rahisi kupatikana. Wakati uvumilivu itarudi kwa kanisa, tuvumilie. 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 Unajua nilikuwa nahubiri pale, nikawaambia, nikahama ama ni wapi sikumbuki. Nikawaambia sikia, Mungu hapikiki ugali. Ndio maana ugali ni bei rahisi.
Mungu anapikaga chapati. Unajua sisi Wasomali tuna tabia ati mwanaume wa Kisomali haendiki jikoni. Atukienda jikoni utakaa mwanamke, so hatuendiki jikoni. Sasa mimi nimeokoka na bado siendi jikoni. Siku moja nikafikiria, sasa nafuata hii tabia ya Kisomali ya nini na nimeokoka. Sasa mama nikitoka safari anapenda kunipikia chapati. Mimi napenda chapati sana, kama nimetoka safari chapati 4 namaliza. Sasa siku hiyo mama naye amechelewa kupika chapati. Sasa nikasema wacha niende nimkalishe jikoni. Mchungaji wa mama hawana huruma. Hai, siku hiyo ndio nimejua mama hawana huruma. Mama amechukua ungangano. Badala aweke maji baridi, mchungaji ameweka maji ya moto, akaanza kutandika ungangano. Bu, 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 bu. Ungangano inalia. Mama anasema paka mume wangu akule chapati. Inatandikwa, ikatolewa, ikawekwa bu, kwa nini? Ikaanza kuvurutishwa na kitu kingine, sijui ni rola. Chapati inalia, mama anasema mume wangu lazima akule. Ikakatwa katwa, chapati inalia, mama anasema mume wangu akule. Jiko ikawakishwa. Ile kitu, ile sahani sijui kikaangio ikawekwa juu bwana. Chapati ikapelekwa hapo round, ikawekwa juu ba bwana, inalia. Mama anasema chapati lazima mume wangu akule. Ikabadala iwekwe maji mafuta, bwana, inalia. Ikainuliwa chapati, ikasema hiyo haleluya, nimepona. Kumbe ndio inageuzwa upande wa pili ba. Na saa nyingine Mungu anatupenda, hatupiki kama ugali, anatutengeneza kama chapati. Kuna wengine mumekandwa mkatoroka, rudini mkandwe vizuri. Kuna wengine mumekatwa katwa mumetoroka, rudini mkatwe katwe vizuri. Kuna wengine mumewekwa kwa kikaangio mkainuliwa, ati oh haleluya. Hakuna kupumzika, ni upande wa pili inageuzwa. Vumilieni mpaka mwisho. Ndio nimejua kuja kugundua, ukienda kwa hotelini unaweza ongezea ugali. Ukaambia mwenye hoteli niongezee ugali kidogo. Chapati huwezi sema. Hakunaga niongezee chapati. Juu imepitia process. Hii chapati ndio takatifu. Kwa chakula chapati ni takatifu bwana. Imepitia shida bwana. Hai! Bwana asifiwe. Na sisi kama Wakristo lazima tukae kama chapati, tukandwe kandwe na Roho Mtakatifu, tugeuzwe geuzwe vile anataka, atukatekate vile anataka, atupike vile anataka, mpaka tuive. Kuna wengine mnaniangalia hapa hamjaiva vizuri. Mchungaji, wacha kusema oh Bwana Yesu ninaomba uwaondolee majaribu. Hapana, sema Bwana Yesu geuza upande wa pili waive vizuri. Wacha watu waive bwana. Wameshanikasirikia. Sasa Somalia wamenikasirikia, nimeokoka. Huku mnanikasirikia juu ya Injili. Usipovumilia ukakarangwa vizuri, hawezi kuwa mtakatifu bwana. Hawezi. Hawezi. Unajua chapati ndio chakula pekee inakatwa kistaarabu. Hata ukipewa unakata. Umeona ugali unafanya tuko juu. Juu hata si takatifu. Sijachukia ugali na kulaga ugali. But kanisa, wacha nimalize na hii. Tusipoweza kuvumilia hatutakuwa mashujaa wa utakatifu. Na hata tukivumilia, tukikosa kuwa mashujaa hapa duniani, mchungaji, kwa sababu ya uvumilivu wetu, tutakuwa mashujaa mbinguni. Msiogope, vumilieni. Wacha niwaambie vitu vitano ambavyo nataka kusema saa hizi. Ya kwanza, mtu wa kwanza nataka kusema ni shangazi yangu. Akiwa katika utakatifu, ameokoka, amezaa mtoto. Sababu aliokoka akiwa na ujauzito, akazaa mtoto mchungaji. Siku moja akiwa ananyonyesha chini ya mti, Al-Shabaab walikuja wakachukua mtoto wake, wakamkata maziwa, ati ananyonyesha mtoto na yeye ni kafiri. Na shangazi yangu kidogo akufe. Tumemkimbiza hospitali, amelalishwa hospitali zaidi ya miezi 6 kama sijakosea. Ametibiwa, imeshindikana, vidonda huku yote, vidonda huku yote, vidonda. Akaja kanisani baada ya kutoka hospitalini, akaniangalia, akaniambia mtoto wangu, yeye ni mkubwa, ni dada ya baba yangu. Akasema mtoto wangu, nafasi yangu sitaki ichukuliwe na mtu. Nikamwambia shangazi, ukivaa blouse inashika, inatoa damu, tutafanyaje? Akasema nitaimba tu hivyo, Mungu atanihurumia. So anavaa skati paka hapa kusudi ile nyama isishukwe. Lakini kila siku ya ibada, kwa sababu yeye ndo alikuwa kiongozi wa ibada, anatuongoza, anaruka, ile nyama inafunguka, damu inatoka, anaruka ruka. Alafu akinipea microphone nihubiri, anakimbia chini ya mti, Anajipepea kwa sababu ya uchungu, anabingirika. Mimi nasimama madhabahuni namwangalia, machozi inatoka kwa sababu anapitia uchungu. Ananifanyia hivi, yani usijali, endelea kuhubiri na ubiri na uchungu. Siku moja nimealikwa Kenya na mhubiri anaitwa Pius Mwiru kuhubiri crusade. Nimekaa hapo na mzee wa kanisa, tunapanga kanisa vile itakuwa, kwa sababu ndege yangu ni ya saa 9. Baada ya ibada nakimbia kuwahi ndege. Nikiwa naongea naye, mzee wa kanisa amenipiga, akaniambia angalia. Kuangalia shangazi yangu anaongoza ibada, lakini amezidiwa, maji zinatoka na mausaa na vitu vyeusi. Mimi nikakimbia nimshike, akaanguka chini, akanipatia ile microphone, akaniambia ninaenda kwa baba, nitume kwa mamako. Nikamwambia mwambie mamangu pia mimi nakuja, na akakata roho. Mamangu ndio aliyemtangulia shangazi yangu. Mamangu aliokoka bila mimi kujua. Nikapata habari mamangu ameokoka. Kwetu ukiokoka unauawa, lakini mimi nikakimbia kwenda kumnusuru, na nikakuta mamangu amefungwa kamba kwa sababu ya wokovu, amefungwa kamba na baba yangu. Na mimi nikamwambia mzee, ninaomba uniue mimi, uachane na mama. Mamangu akaniambia, wewe umehubiri injili, una ushuhuda, mimi sina. Na mzee akaweka stima kwenye msimeno na akamkata vipande vipande, lakini mama alikuwa anapiga kelele akiniambia tukutane mbinguni, mpaka roho ikamuondoka nikiangalia. Sauti ya mwisho alipokatwa kichwa katikati ndio ilikuwa sauti yake ya mwisho. Sikuisikia mimi kwa sababu ufahamu ilinipotelea. Na wakaeka ile nyama kwa gunia na nikaipeleka madhabahuni kwangu sababu alinipatia, na nikakaa nayo siku 3 nikipiga magoti nikimwambia Mungu wa Ezekieli, rudisha nyama ikuwe nyama. Haikurudi. Mpaka marafiki zangu wakatoka Kenya wakaniambia, Haji, hapana, lazima tuzike mamako. Na Somalia Wakristo hawazikwi kwa ardhi. Kwa hivyo tukaenda baharini tukamtupa mama kwa bahari. Na nikarudi nikafuta machozi. Ndege saa 10 jioni nilikuwa kwenye ibada. Mashujaa waliovumilia wakatusubiri, wana alama ya viboko wameingia nayo mbinguni. Wewe unaingia na nini? Mimi nimependa msichana, nampenda sana sana sana. Roho yangu imekataa kumwacha mchungaji, yani nahitaji maombi mazito. Msomali wa kwanza kuokoka mwanamke, nimempenda sana. Akaja akaokoka. Tulikuwa wanaume tupu wakati huo, tumeokoka wanaume karibu 10, hakuna hata binti moja ameokoka. Miaka inaenda, hakuna binti wa kuoa. Tuko tunahubiri injili, hakuna binti. Yule binti akaja. Mimi nikaita wenzangu nikaambia, jamani, mniachie huyu, mimi ndo mchungaji, nioe wa kwanza, kwa sababu sote tunataka kuoa, binti ni moja. Tutafanyaje sasa? Unajua ukweli ni kitu mzuri. Sote umri imefika ya kuoa, hakuna ndo ameokoka huyo, ndo tumemuongoza sala toba, ndo mimi nimeita kikao, mniachie. Wakasema mchungaji, tunakuachia. Basi nikamwambia sasa, ukikaa hapa mimi siwezi kuhubiri vizuri, enda Hargeisa. Hargeisa ni kama Mbeya, kuna mzee wa kanisa mwingine kule, tunaanzisha fellowship, utakaa kule. Kwa hivyo maskini ya Mungu, ule msichana tumeonana mara moja, akaenda akakaa kule. Mimi nikaendelea kuhubiri, nikaendelea kuhubiri, nikaendelea kuhubiri. Karibu na Krismasi nikasema nitafanya harusi. Wale wanaume tuko hapo. Nikaenda Kenya bwana, nikatafuta nguo kanisa, tununulieni nguo, wakatununulia, tukavaa mzuri bwana. Mama moja akanunua nguo ya bibi harusi bwana, akaletwa kutoka Hargeisa msichana. Mimi asubuhi nilikuwa kanisani, nataka wanipatie mke wangu niondoke. Sikuwa hata nataka mambo mengi, nilikuwa na crusade na ubiri. Nikasema hiyo crusade ndio tutaenda honeymoon. Na yeye nilipomuuliza mahari, alitaka nimfundishe Biblia. Hiyo ndio ilikuwa mahari yake, nimfundishe Biblia. Sasa akaja, mimi niko kanisani, wazee wameingia, hana wazazi, mimi sina wazazi. Kwa hivyo yule mchungaji nimemtoa Kenya afunge ndoa, ndio amemshika mkono anamleta. Wakamleta paka pale, nikamwangalia, nikatabasamu. Tukafungwa ndoa, tukavalishwa pete. Nikamwangalia, nikamwambia miaka yangu yote mpaka nikufe nitakufundisha neno, hata kama utakuwa unajua bado nitakufundisha. Nikamwambia kwa kiapo yetu, na nikamshika mkono, tukatoka nje, tunataka kupiga picha. Al-Shabaab na mjomba wangu amekuja, gari karibu 6. Wakaja pale wakauliza bibi harusi ako wapi? Wakamshika nywele ule msichana, ako na nywele ndefu alikuwa amezifunga. Wakatoa ile kitambara wakamshika nywele wakamtupa chini, na askari wawili wakashika miguu yake. Mjomba wangu akachukua ile jora, ile kisu ndefu, akaingiza sehemu ya siri yote, na akaniambia furahia ndoa yako.
Na yule mwanamke alikuwa kwa maumivu, ameanguka na mimi nimemshikilia, siwezi muinua kwa sababu kisu iko ndani yake. Akaniambia kitu moja, akasema, Adam Haji, nimekuwa shujaa vile unahubiri, hujanifundisha neno. Nataka ufanye bidii ukuja mbinguni unifundishe neno, kwa sababu nitaenda kwa Yesu bila ya kujua neno. Yaani mawazo yake anafikiria ukienda kwa Yesu lazima wewe unajua Biblia. Unajua ni mtu mchanga. Anasema sasa mimi nitaenda kwa Yesu, nitakusubiri unifundishe neno ndio twende tukasujudu mbele ya Yesu. Yaani kwa akili yake anafikiria kuna pahali atanisubiri, alafu mimi nife nije nimfundishe neno, alafu ndo twende kwa Yesu. Alafu ananiuliza nitakusubiri muda gani kabla sijasujudu? Nikamwambia mimi sijui, lakini nisubiri tu. Akakata roho. Tulishindwa kutoa ile kisu na tukamtupa ndani ya bahari. Watu ambao wanaweza kuvumilia kwa sababu ya Yesu Kristo. Dada yangu ambaye nimezaliwa naye, maskini ya Mungu, aliokoka. Alipookoka mimi sikuwa. Sasa wanajeshi, babangu ako na jeshi yake, nimetoka kwa familia tajiri. Babangu aliposikia ameokoka, akamshika, akampatia jeshi yake, kikosi ya wanaume 300, wakamchezea usiku mzima, wakamfanya vile watafanya, na wakachimba akiwa hai, wakachimba shimo na akaingizwa kwa ile shimo. Akauliza mtu mmoja, kuna mtu amesikia ndugu yangu Adam Haji akihubiri? Mmoja akasema ndio. Akasema amesema Wakristo wakifa wanalala vipi? Mmoja akasema wanamgoja Yesu. Akasema ninataka niangalie hivi, munizike nikiwa nimeangalia. Na akiwa amenajisiwa buibui yake yote imejaa damu, wakamlalisha chini, wakamwaga mchanga. Sisi tumeingia usiku kwa imani, kwa sababu najua shamba ya mzee. Tukafukua usiku mzima, mtumishi wa Mungu, usiku mzima tukakuta mwili wake ukiwa umemwagwa, hawajaweka hata mbao, hawajamfunga hata na nguo, wamejaza mchanga kama wanazika mnyama. Na nikamtoa dadangu pale akiwa maiti, nguo zake zote zimejaa damu. Kasema wamama wamtoe nguo wambadilishe, sababu Wakristo wote waliokufa ndani ya Bwana nguo zao ninazihifadhi kwa room fulani. Hata mamangu alikatwakatwa iko hapo historia, kusudi kizazi kijacho kije kuona. Na nikamchukua dada yangu, niliona mwili wake umeharibiwa vibaya, ni kama walikuwa wanampigania, amekatwakatwa huku yote, na tukamtupa baharini. Shujaa ambaye alivumilia. Wewe ni nini na kuzuia kuvumilia kitu kidogo kidogo kwa sababu ya utakatifu? Ni nini na kuzuia? Miaka 3 iliyopita girlfriend ya mtoto Aidid aliokoka. Alipookoka akaja kanisani kwetu, na jeshi ikaja kavamia kanisa yetu, na akaulizwa utaacha hiyo Kristo tuoane? Akasema hawezi kuacha. Wakamshika wakamweka kwa madhabahu yangu, wakasema hutapikia mwanaume mwingine. Na akachukua panga akamkata mikono yote mbili na panga, uchungu, na msichana akazimia. Tukamkimbiza paka Kenyatta Hospital Nairobi. Ndege peke yake ni saa 1 na dakika 15. Bahati kulikuwa na ndege, tukapata nafasi, lakini dada alikuwa ameshaisha, hakuna first aid. Tumemkimbiza Kenyatta Hospital, amepewa room. Alipopewa room, yeye ako hapo anatibiwa. Mimi naongea na madaktari wale wameokoka, marafiki zangu, muokoeni huyu, muokoeni huyu. Sasa daktari mmoja akaja akamwangalia, akaniita, tukasimama hapo kando. Akaniambia, Adam Haji, hakuna tumaini, hakuna tumaini, ataaga dunia, damu zote zimetoka, hakuna kitu tunaweza fanya. Sijui, akaniambia vitu vyao vya kidaktari mimi sielewi, lakini hakuna tumaini. Nikalia, nikafuta machozi asije akaniona. Nikaenda kwa kitanda yake, anawekwa maji, ma painkiller sijui nini. Mara ya kwanza mimi nimeona painkiller ya maji, kumbe kuna kuwa na painkiller ya maji. Nikakaa pale karibu naye, akacheka sana. Akaniambia, baba wacha wivu. Nikamuuliza wivu gani? Akaniambia uko na wivu sana. Nikamuuliza wivu gani? Akaniambia wewe umehubiri Yesu Kristo miaka 15, lakini mimi nimeokoka juzi na naenda kumuona Yesu mbele yako. Sasa unasikia wivu, naenda kumuona Yesu mbele yako. Mimi nitakufa niende kumuona Yesu mbele yako. Akiwa ananipigia hiyo story, mimi nimenyamaza naangalia chini kufungua, alikuwa ameshakata roho. Nimeandika kwa kaburi yake, kwa sababu huyo ndo Mkristo wa kwanza tumemzika, amekufia Kenya. Nimeandika kwa kaburi yake, mpenzi wa Yesu Kristo. Wewe wakati ambao utaondoka kwa hii dunia, ni alama gani ya uvumilivu utapanda nayo? Kama yule bwana harusi anakumbatia bibi harusi, anampaka ile damu, anakuwa nayo furaha. Wewe ni kitu gani ambayo utapanda nayo pale? Umwambie baba, angalia, nimevumilia kwa sababu yako. Ni kitu gani unaweza panda pale? Useme baba, watu walinicheka, baba, watu walinicheka.
Hata mchungaji mmoja alisema kuna wengine wanakuja tu kanisani na nguo mrefu kwa sababu wanaogopa mchungaji. Huko chini wamevaa jeans fupi. Yaani chini bado kuna pepo tu imevaa jeans fupi. Sasa wanakuja tu. Ni kitu gani umevumilia? Ni alama gani siku utaenda nayo mbinguni? Yesu akikukumbatia anaangalia ile alama. Nilimwangalia bibi harusi, alikuwa anakumbatiwa, anapaka damu kwa ile nguo yake nyeupe, anapaka damu. Nikauliza kwa sababu gani? Nikaambiwa ile nguo anaenda kuiweka ni kumbukumbu. Wewe ni kumbukumbu gani? Yesu Kristo atafungua aangalie, afurahi, aseme angalia mtoto wangu mtakatifu, angalia mtoto wangu. Kuvaa nguo ndefu wenyewe na kufunga nywele inakusumbua, kuvumilia peke yake inakusumbua, uongo inakusumbua. Watu wanalipa gharama, watu wanalipa gharama, watu wanalipa gharama. Mchungaji wangu mwaka jana, mchungaji wangu mdogo mdogo, mimi nafanya masomo kidogo, nikawa nataka kwenda masomo, lakini nihubiri pahali ndo niende masomo, panaitwa Kisumu. Nikamwacha, nikamwambia afundishe mambo ya maombi. Sasa mimi nimefika Kisumu na ubiri Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Nikaambiwa mchungaji uliomwacha hayupo, mke wake anakuja anahubiri na haongei na watu. Kwa hivyo nikavunja mkutano, nikachukua ndege mpaka Kismayu. Kufika Kismayu ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumapili ibada imeanza, yule mama akaalikwa, amebeba kikapu yake, amekuja mpaka pale, akahubiri, akamaliza. Mimi alipomaliza hata kushuka, nikamwambia simama, mtoto wangu ako wapi? Sasa mume wake mchungaji ni mtoto wangu wa kiroho na namuitaga mtoto wangu wa kwanza, ni wale waliokoka na mimi. Sasa mtoto wangu ako wapi? Akafungua ile kikapu, akatoa na hilo imefungwa, kichwa mtoto wangu iko pale. Akaniambia siku uliondoka Al-Shabaab walituvamia kwa nyumba. Akamwambia wewe ndio umeachiwa kanisa? Akasema ndio. Wakamchinja, wakaacha kichwa, wakaondoka na mwili. Kichwa ilipewa mtoto ailete, mwili iliondoka. Wacha nisi explain zaidi. Sasa mama anasema niliogopa kutangaza kama mume wangu amefariki na wewe umeweka amri watu wafundishwe maombi. Kwa hivyo nikachukua notebook ya mume wangu niendelee kufundisha, lakini kila siku nimemweka mume wangu kwa kikapu asimame na mimi. Kwa hivyo baba, unaweza zika mtoto wako. Na akanikabidhi ile kichwa. Wamama wavumilivu kama hao tutawatoa wapi? Leo mvua ikinyesha ukuji kanisani, ukifiwa ndio kabisa unakufa na aliyekufa, huji hata kanisani. Huyo alihubiri wiki nzima na kichwa cha mume wake bila ya kuambia mtu ya kwamba kwa sababu gani kumeachwa maagizo pafundishwe, na wao wanajua mimi nasikiza Roho Mtakatifu na ni Mungu. Akasema mimi siwezi haribu program ya Mungu ya mafundisho. Kwa hivyo alikuwa anakuja anafundisha notes za mume wake, anafundisha, anachukua kichwa mume wake anaondoka. Kichwa imeoza na inanuka, ameifunga na nylon mtu asione, akaeka ndani ya kikapu. Siku ya Jumapili tukaichukua, tukaikuta, tukaitupa baharini. Mtoto wangu shujaa, mpaka leo hatujui mwili wake uko wapi. Kila usiku nafikiria, mawazo yananikujia, mwili ya mtu unaweza kuwa wapi? Inaweza kuwa wapi? Tutaiona lini? Al-Shabaab watatupatia lini? Lakini mama anaendelea tu kumtumikia Mungu, ni mwinjilisti, anaendelea na kazi ya uinjilisti. Tukimuuliza anasema unajua mume wangu amemaliza kazi, mimi sijamaliza kazi, kwa hivyo siwezi simama kufuatana na watu wamemaliza kazi, mimi mwenyewe nahitajika nimalize kazi yangu. Unaona, anatutia moyo watu ambao ni mashujaa wanaweza kuvumilia. Leo nikimaliza injili saa yangu imeisha. Ni nini unaweza vumilia nao ndani ya utakatifu? Tunapoongea utakatifu, ni mnajua kunishinda. Mimi nimekuta juzi juzi utakatifu mchungaji. Mimi nilikuwa najua ni kuokoka, kuhubiri, kwenda mbinguni. Sasa nimekuta hii njia ya utakatifu, ndio nimeanza kuifuata sasa, ndio nimeanza kufundisha watu, lakini nimebeba alama. Nikiwashuhudia kile nimepitia mtashangaa, lakini nimewapatia tu kitu kidogo watu waliovumilia. Wewe ni nini na kufanya usivumilie? Kuna mwingine hata hapa sasa na hii utakatifu yote, jamaa akitaka kumuoa kule hiyo dini nyingine ataacha aende huko kwa sababu ya ndoa. Ndoa tu itamuondoa katika utakatifu, ndoa itamuondoa kabisa, kumuondoa. Mwingine uongo, mwingine kitu ndogo. Ninakuambia nini? Ingredients ya utakatifu ni uvumilivu. Leo tunapoenda nyumbani, jifundishe uvumilivu. Sema Bwana, katika hii kukungojea nitavumilia. Unajua mchungaji, tunaambiwa kungoja, hatuambiwi kuvumilia. Mimi namvumilia Mungu. Mimi nimeshaandika wili yangu zamani bwana, watoto wangu wanajua. Al-Shabaab wameshanipigia picha risasi, wameandika jina yangu ile wataniua nayo. Siogopi. Kwa sababu gani?
Kuna mtu nampenda. Wameshanipiga, wameshaniteka, wamenipasua kichwa, natembea na kichwa imepasuliwa, lakini naendelea kuhubiri Injili. Nimetoka Somalia nimeenda Bukoba, Bukoba Kahama, Kahama hapa, natoka hapa naenda Bukoba tena, baada ya Bukoba naenda Mbeya, Mbeya Tunduma, Arusha, Igunga, Chato, alafu narudi Somalia. Hakuna wiki napumzika. Kwa sababu gani? Kuna mtu nampenda sana ameniambia nenda ukahubiri Injili. Kuna mtu nampenda sana ameniambia vumilia. Kuna mtu nampenda sana ameniambia vumilia, kaa ndani ya Bwana. Kuna mtu nampenda sana, Mungu akubariki. Kuna mtu nampenda sana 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 ambaye ameniambia kitu, na hii kitu yake mimi sikusikizi wewe na kusikiza yeye. Ndio maana pale mwanzo nimewambia mimi sijui neno sana. Adam Haji, kwa sababu gani unafuata hii njia? Yesu ameniambia. Mimi napenda Yesu sana. Nampenda Yesu mpaka yeye anajua. Anajua hata leo akiniambia vaa gumboot, hata kama haiko kwa Biblia, kama yeye amesema vaa gumboot, nitahubiri na gumboot mpaka nikufe. Nawaambia ukweli, nataka kumtii Mwokozi wangu. Nataka kuishi na Mwokozi wangu. Nataka siku nitaenda mbinguni, nitaangalia mamangu aliyekatwakatwa, nimwambie mama nimemaliza kazi. Nitaenda kwa yule binti nimwambie nimekuja kuja nikufundishe Biblia. Nataka niende kwa Yesu nimsujudu mbele yake, nimwambie baba, Wasomali wamenipiga lakini nimefika salama, naomba upokee sujudu yangu uso kwa uso, ni sujudu mbele yake. Wakati huo haitakuwa kiroho, haitakuwa kiroho tena mchungaji, itakuwa ni mtu ambaye namuona. Na yule Bwana amesema atamjua kwa misumari. Mimi hata sitaangalia msumari, hakuna mtu ajui mpenzi wake. Nitamwangalia tu mara moja, nitasema ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Nitapumzika siku hiyo. Sitaki kufutwa machozi duniani, sitaki hii injili ati utafutwa machozi, sitaki. Nataka machozi yangu nibebe, Yesu mwenyewe ayafute, Mwokozi wa maisha yangu ayafute. Siku leo nawaambia nini? Tuvumilieni na Mungu awabariki sana. Funga macho yako. Funga macho yako. Baba tunakushukuru. Baba tunakushukuru. Sijui injili ya leo umeelewa nini. Sijui ni nini umejifundisha, kwa sababu mimi si mwalimu mkubwa, lakini najua kuna neno Roho Mtakatifu amekuletea. Nataka utafakari hiyo neno kabla sijakuombea. Na uko hapa hujaokoka, mimi siogopi kusema hii, hujaokoka na unataka huyu Yesu, toka hapo njoo hapa nikuombee sala ya toba. Kama unajua hujaokoka, njoo hapa uokoke. Mimi nimekuambia ni mwinjilisti. Uko hapo hujaokoka, wacha kusema mchungaji atasema, oh, watu watasema nini? Wachana na watu. Kazi ya watu ni kukuzika. Wewe uko hapa haujaokoka, unataka kuokoka, njoo hapa mbele kama shujaa. Anza hii safari na wokovu. Okoka kikamilifu. Kama uko hapo na hujaokoka, siogopi kusema njoo hapa. Asante kwa kuja. Asante, uko hapo na hujaokoka. Kuna mtu atakuuliza maswali, mchungaji njoo hapa karibu na mimi. Mchungaji tafadhali njoo hapa karibu na mimi. Mchungaji, piga magoti hapa. Uko hapa haujaokoka, unajua njia zako haziko sawa na Mungu. Sijui kwa sababu gani nasikia bado kuita. Uko hapa haujaokoka, wacha kuangalia kitu kingine. Anza hii safari leo, hujachelewa. Hakuna mtu atakuhukumu, hakuna mtu atakuuliza swali. Njoo hapa uanze hii safari. Njoo hapa uanze hii safari. Labda umekuwa unakuja tu kanisani, hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Kuja siku ya leo. Nimetumwa kwako. Nimetumwa na Yesu Kristo kwako. Umeokoka lakini unajua njia zako pia haziko sawa. Kuja tengeneza njia. Leo ni siku maalum ya kutengeneza njia. Leo ni siku ya kufanya uamuzi. Kuna watu wameokoka lakini njia haiko sawa. Kuja tengeneza njia yako na Yesu Kristo. Leo ni siku ya kufanya uamuzi. Kuja tengeneza njia yako. Hiyo mambo ingine toa toa. Anza safari upya mbele za Bwana. Anza safari upya. Mwambie Bwana, nilikuwa nafanya mambo yangu ingine, saa hii nabadilika. Saa hii nataka kushika njia ya wokovu. Saa hii nataka kushika njia imara kwa jina la Yesu. Bado kuna mmoja tunakusubiri. Wacha kufanya roho yako kuwa ngumu. Uko hapo hujaokoka, kuja hapa mbele kabisa. Wacha kuogopa watu. Watu wengi wataenda kuzimu kwa sababu ya kuogopa watu. Kuja hapa mbele, nitakuombea kama uko. Kama uko. Kuja hapa mbele, nitakusubiri. Mimi ni mwinjilisti na Mungu ameshanionyesha kuzimu, mchungaji. Najua kuzimu vile inakaa. Sitamani mtu yote akanyage kule kwa sababu ya kitu ndogo ndogo, hasa kuogopa mchungaji atasema nini, mzee wa kanisa atasema nini. Wachana na hiyo vitu. Okoka, badilisha maisha yako. Tuelekeze mkono wetu hapa mbele.
Mchungaji, nani atatake over? Waongoze sala ya toba.
Amen.
Waongoze ndio niombee watu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ukiwa umepiga magoti, ukiwa na umesikia sauti ya Yesu kwa ajili ya kuokoka, naomba ufuatane nami maneno haya. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimeisikia sauti yako ikisema ndani ya moyo wangu kwa habari ya mwisho wangu, kwa habari ya maisha yangu, nami nimekusikia kupitia kinywa cha mtumishi wako. Ninaomba leo upate kunisamehe. Ni kweli nimeishi maisha yasiyokupendeza, lakini Bwana, nimetambua katika siku ya leo ya kwamba ninastahili kuja mbele zako kuomba toba ili unisamehe. Yako mengi ambayo nimeyatenda ni machukizo mbele zako na mbele za wanadamu, lakini nifanye nini Bwana? Mimi ni kama mtoto mpotevu. Nimezingatia leo moyoni mwangu, nimeomba Yesu Kristo unipokee. Ninaomba Yesu Kristo unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, ili ninapoanza upya tena na wewe nitembee katika uaminifu, katika uvumilivu, nikilitazama neno lako na kuangalia maagizo na amri zako kwa upendo, nikiliangalia damu uliyoimwaga pale msalabani. Asante Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu uliyejaa neema, uliyejaa rehema, unayesamehe na wala ukumbuki tena. Ninakuomba Bwana, uliandike jina langu leo katika kile kitabu cha uzima. Shetani, kuanzia sasa mimi si wako tena, mimi ni wake Yesu Kristo. Sikuhitaji kwenye maisha yangu, ninamhitaji Yesu Kristo. Yesu, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya kuniita tena. Ninaomba usiniache Bwana, ninapokuita unisikie, ninapolia uyatazame machozi yangu. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Msimame. Amina. Ongera, ongera sana. Amina. Ongera, ongera. Haleluya. Ongera. Barikiwe. Mwangalie huyo. Mwangalie huyo. Mwangalieni huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, asante.
Kidogo tu wale wa kutulia ndani ya Bwana watulie, tunyamaze tu hivyo hivyo. Kama unasikia kuomba, omba tu. Tunyamaze dakika chache tu. Tunyamaze tumsikize Bwana dakika chache tu. Unasikia hivyo. Unasikia kuomba, omba tu. Unasikia kulia, lia tu mbele za Bwana. Unaruhusiwa kabisa, unaruhusiwa.
Haleluya. Ninaomba praise mpite mbele na naomba wimbo namba 102. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu ikiisha na mimi nikiokoka na kuvaa kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kongamano.